Mambo vipi? Karibu Alobo Vibes TV, kituo pekee ambacho unapata matangazo, matukio ambayo yapo clear, matukio ya ukweli na uhakika. Bila shaka unakuwa una enjoy popote ambapo upo ukiwa unaitazama Alobo Vibe TV. Nikuombe kama huja subscribe, fanya hivyo, subscribe alafu comment, washa alama ya kengele kwa ajili ya kupata matukio yote ambayo yanakuwa yanapatikana Alobo Vibe TV. Nyuma ya kamera niko na Chaupole 121. Mimi najulikana kama Fizo Mtebwa, niko na NYAG D. Vipi mzee?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unyama.
Nyama.
Mbona umepoa mzee?
Nimetoka zangu kulala.
Umetoka zako kulala.
Yeah.
Mishe vipi lakini?
Amisha ziko poa, namshukuru Mungu.
Au sio?
Yeah.
NYAG D, tungetaka tujue kabla hatujaendelea, waambie neno lolote watazamaji wa Alobo Vibe TV na mashabiki zako kabla hatujaanza.
Mimi niwaambie tu kwamba wazidi kutufuatilia cause kazi ni nyingi ambazo zinakuja za kufanya. Japokuwa mambo sio mazuri sana kivile tunawategemea.
Okay. Ya NYAG D, tungetaka kujua kipindi cha Tiger Music na hichi cha sasa, kipi kipindi ambacho kilikuwa bora kwako?
Vipindi vyote ni vizuri kwangu, sema cha sasa hivi ndo kuna kipengele kidogo tu kinazingua tuseme.
Kwa maana kwamba kipindi cha Tiger Music ndio kilikuwa bora sana.
Yeah.
Na unadhani hii inasababishwa na nini?
Hii inasababisha tuseme na mimi kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba manager, kwa sababu sina manager ndio maana nazingua. Nilikuwa naye ila kwa sasa hivi nakuwa simuelewi cause anakuwa hapokei simu mwezi sasa hivi yani.
Okay. Ako ulishawahi kukaa ukafikiria kurudi Kirui?
Kurudi inawezekana na haiwezekani cause mimi kukaa tena kwenye kundi au kuimba kwenye kundi inakuwa ni kipengele fulani hivi inakuwa sitaki tena.
Wapi ulipopata connection nyingi wakati upo Kirui na hivi sasa? Kule ambako ulipata connection nyingi ukasema hapa mbona mambo yanakuwa yanaenda hivi, hata nikiwa mwenyewe kwa hali hii basi naweza nikasogea.
Connection zilikuwepo nyingi Tigers Music because tulikuwa tunazipata, ila kuna mambo fulani yalikuwa yanabanabanwa hivi, hata kama upate nani support, yani upate nani gani ile uwezo ukaipata wewe ikakufikia kwa wakati, yani mpaka pale ambapo yani jamaa ashachoka kutafuta au labda kuna vitu vimekuja vimechoka kukupata wewe mwenyewe ndio unakuja kuvipata sasa.
Okay. Well.
Yeah.
Ongera kwanza, nikupongeze kwa tukio ambalo limetokea jana kwamba umepata shemeji.
Shemeji yupi?
Kwamba wewe shemeji umjui?
Hamna.
Dada yetu Nandy wa Kempu jana si amefunga ndoa, ili swala wewe ulijui?
Yeah, nalipata.
Unalijua vizuri?
Yeah.
Tunataka tujue wakati wanafanya utaratibu wao wa kuoana na nini na nini, familia mbili zilijua? Maana tunajua mtu akiwa anafunga ndoa lazima kuwe na baraka ambayo familia wanatoa kisha mtu anaenda kufunga ndoa. Je, hili lilitokea kwenye familia yenu?
Yeah, familia najua.
Inajua?
Yeah.
Okay, tunataka tujue ile moment ambayo mlikuwa nayo wakati wanakuja kumtambulisha shemeji yenu Marekani na vitu kama hivyo.
Kwenye kutambulisha ndo bado hawajafika. Ila amesema kwamba wanakuja, walikuja kusema kwamba wenyewe ndo wana mtoto. Ila kwenye kuja kufanya mambo mengine si unaelewa tena ndo hawajaja.
Ndio.
Yeah.
Ukiwa kama mtu wa familia, wewe ni kaka yake na Nandy wa Kempo, yani ni kaka yake kabisa. Una lipi la kumshauri kama kaka yake?
Mimi nimwambie tu kwamba atulie kwenye ndoa cause kama mtu ametoka Marekani amefika mpaka humu kuja kumuoa ni kitu cha kushukuru Mungu.
Okay.
Cause inabidi atulie sasa na mume wake, akae atulie ili mambo yaende sawa.
Okay.
Yeah.
Okay, tunataka tujue, unajua Nandy tumezoea tunamuona kwenye sherehe, tunamuona sehemu mbalimbali zile ambazo watu wanazichukulia kwamba zinakuwa ni picha ambazo ni mbaya, wanasema wanatafsiri vibaya ile hali, mtu kuonekana kwenye sherehe usiku, kuonekana wapi. Vipi nyewe kama familia mnamkea vizuri, mnahakikisha mnamkea vizuri kama dada zako wengine ambao wako nyumbani?
Yeah. Yeye pia mwanadamu cause sio kila kitu ambacho kinatakiwa kumbana mtu. Yeah, kuna mambo mengine mtu akijisikia kufanya inabidi unamwacha tu. Japokuwa anakosea siku fulani akijua kwamba anakosea mwenyewe atajirekebisha.
Okay, hapa tuna machaguo matatu. Chaguo la kwanza tunahitaji uchague. Chaguo la kwanza ni kuacha mziki. Chaguo la pili kurudi Kirui, na chaguo la tatu kuimba gospel. Kati ya hivyo vitatu utachagua nini?
Mimi kuacha mziki ni hapana.
Huwezi kuacha mziki.
Siwezi nikaacha mziki na kurudi kwenye kundi sidhani. Cause labda gospel kweli, kwa sababu ni mziki pia naweza nikaimba, ila sio kurudi kwenye kundi hapana.
Kwani bora uimbe kwaya gospel kuliko kurudi Kirui.
Ndio.
Serious?
Yeah.
Hiyo inatokana na nini?
Ni kwamba tu kuna vitu ambavyo mimi sipendi. Cause kwenye kundi kuna dharau fulani zinatokea, na unajua mimi ni mtu ambaye siongeagi sana kwanza cha kwanza. Waga sio mwongeaji, afu sipendagi zile, yani tuseme zile dharau. Cause mimi dharau waga ninayo, lakini sio yani haionekanagi kwa mtu from nowhere tu.
Ndio.
Yaani nikiona mtu anaenda na mimi jinsi sitaki, yani dharau dharau nini, na mimi namwekea dharau, sasa tunakuwa tupatane. Kwa hicho kitu tunakuwa
Okay. Ndio. Ulipokuwa Kirui tuliona ulikuwa unaachia mawe, ulikuwa unaachia mawe ile back to back, mnafanya kazi nyingi na watu walikuwa wanazipokea kwa ukubwa sana, kama ni maua mlikuwa mnapewa, lakini sasa hivi ile spidi hatuioni. Unadhani nini ambacho kimesababisha ile spidi ipungue?
Speed kwenye Kirui yao.
Spidi ya kwako mwenyewe, tulikuwa tunakuona Kirui ulikuwa unaachia mawe, mnafanya kazi, watu wanawapa maua, hongera nyingi sana, lakini hivi sasa tunaona kama mwendo ule ambao ulikuwa nao umepungua. What is wrong?
Mimi shida ni management.
Okay.
Yeah, shida ni management. Ila nikipata management na uhakika nitafanya vitu vikubwa. Nilikuwa naye na yani tuseme kifupi naye, ila sasa nakuwa simuelewi. Simuelewi. Sometimes anakuwa apokee simu na mimi kile kitu kinakuwa kinaniuma. Sasa inakuwa unampigia simu apokee, unampigia simu apokee, yeye mwenyewe ataona kero. Kwa hiyo inabidi kwanza muache kwanza, ndio maana nimesema kwamba kwa sasa hivi nipo kati, sina management, naye management.
Okay. KYZZO Boy yupo miongoni mwa wasanii ambao wanawachamba watu, wanawachamba wasanii wenzao sana. Yaani ukisema mtu anayetukana wasanii wenzake ni KYZZO Boy. Ukiwa kama msanii mwenzake una lipi la kumshauri?
Jamaa mimi nimwambie kwamba kwa alichokifanya kweli kwanza nimpe hongera.
Okay.
Kwa vitu ambavyo anafanya nimpe hongera. Ila asije kuchukulia kwamba kile kitu ambacho amekifanya amewin, amefanya kitu kizuri, alafu unaanza kudharau watu wengine, sio poa. Kwa hiyo kuna kupata afu na kuna kukosa. Leo amepata, kesho kutwa anaweza akakosa. Afu akuja kumsaidia tena ni wale wale anaowatukana. Kwa atulie tu afanye kazi kama inavyotakiwa.
Ndio. Well, Nyagidi, mtu akikuangalia atagundua moja kwa moja kwamba una ndoto ya kufika mbali. Ina maana una malengo ya mziki kukufikisha mbali, lakini tukiangalia upande mwingine management inakuzingua sana. Ipi plan B ambayo wewe umeipanga ukiwa kama mtu ambaye watu wanahitaji kupata kazi zako?
Mimi kifupi ni kwamba kwa sasa hivi nitakuwa nafanya kazi ila sio sana kivile. Cause nitakuwa najichanga mimi mwenyewe nini, kuingia studio najichanga, kushoot video nitajichanga mwenyewe, ila nitakuwa nafanya kwa uhafifu sana.
Yeah.
Yeah.
Kuna lakini KYZZO Boy tumezoea, Nyagidi tumezoea kuona watu wana mabebi zao, wengine wanabebwa hadi na yani wanakuwa wanabebwa sehemu tofauti tofauti, tuseme Burundi, Kongo, Rwanda, wanawake wanawapeleka. Vipi wewe una bebe bebe ambaye labda angekusimamia kwenye mziki wako?
Naye ya.
Unaye? Kwa huyo ni wa nini sasa huyo?
Asema bado anasoma.
Si ulimpata kwenye mziki?
Ndio.
Sasa wengine tunaona wanaiba wazazi wao madala, wanawatumia wapenzi zao kwa ajili ya kusongesha mziki wa bibi yake.
Shida mimi mwenyewe siwezi nikapenda hivyo. Siwezi nikapenda maana mali ya uwizi waga ni mbaya.
Huwezi kupenda hiyo. Okay.
Kwa kifupi tu ni kwamba mimi nasubiri tu akikaa fresh mambo nafikiri mambo yatakuwa sawa. Ndio maana nikasema kwamba mdogo mdogo tu mambo yakikaa sawa na mimi pia nitakuwa sawa.
Okay.
Yeah.
Nyagidi, tunahitaji uchambuzi wako kati ya Special Boy na KYZZO Boy Obio. Nani anaitendea haki nafasi yake?
Kwenye kufanya kazi vizuri mimi naweza nikasema kwamba Special Boy anafanya vizuri. Yeah. Special Boy anafanya vizuri na anafanya jinsi napenda mimi. Yeah.
Special Boy sio KYZZO Boy.
Yeah. Hamna.
Oh, akikuletea KYZZO Boy, Special Boy unampiga chini KYZZO Boy.
Yeah.
Nyagidi, kuna hii kauli ambayo watu wamekuwa wakisema, lakini pia Nyagomani mwenyewe amekuwa akiongea kwamba mimi ndio naweza kupeleka mziki wa Kibembe mbali, naweza kufikisha mbali to the international nation, to the international. Wewe ukiwa kama Nyagidi unakubaliana na hilo swala?
Bado ni muda wake, inabidi aongee hivyo. Ila ikifika muda wetu na sisi lazima utaongea hivyo. Na ataona jinsi gani tunapambana na tunataka kuifikisha sanaa yetu pengine zaidi na zaidi. Kwa hiyo bado ni muda wake aongee, atambe.
Tambe.
Ila tunavyokuja na sisi hapo mbele Na sio na siku sio nyingi mambo atakuja kukaa sawa na atatafuta, tuseme kifupi.
Okay. Na unadhani NYAG D kwenye hali hii ya uhafifu kweli utaweza kufikisha mziki mbali? Kwa sababu kinachoongea hapo ni jeuri ya pesa.
Hamna, sio jeuri ya pesa. Mimi naongea tu kitu ambacho kipo. Cause mimi waga siringi na kitu. Waga nikipataga napendaga kuchangia sana na watu, kwa siringagi kivi.
Ndio.
Yeah.
Tukirudi upande mwingine kuna kitu ambacho mimi nataka ukiweke sawa. Hivi kwa mfano ukapewa nafasi ya kumwongelea msanii yoyote yule ambaye uliwahi kuishi naye, umuongelee tu kwa mazuri, atakuwa nani wa kwanza?
Paka.
Paka.
Yeah.
Kwa nini Paka?
Huyo jamaa anajua kuishi na watu. Yeah.
Anajua kuishi na watu.
Anajua kuishi na watu ndio.
Nini ambacho aliyokufanyia ikawa kama kitu ambacho ukaona hichi kitu Paka anastahili kupewa sifa na ni mtu mzuri ambaye ni wa kuishi na watu?
Huyo jamaa japokuwa alikuwa anipi hela au alikuwa anifanyie chochote kile, ila nilikuwa napokea sana mashauri yake.
Ndio.
Alikuwa anishauri kitu kikubwa sana, vitu vikubwa sana ambavyo mtu akikushauria lazima kitakuingia na utafanya kama inavyotakiwa. Kwa hiyo jamaa alikuwa ananishauria sana mpaka nikawa napenda yani, kwa nikawa natamani muda wote niishi naye.
Ndio.
Yeah.
Vipi, mlipokea mali kutoka kwa shemeji yako eh? Au
Hamna bado.
bado mali?
Ila wanasema kwamba wanakuja.
Lakini sasa sio wamefunga ndoa mzee, ndoa tena ya Kiislamu ile.
Ndio. Naelewa.
Sasa mali vipi hapa? Oh, umeona hii hali imekaa poa kweli?
Hali iko poa, hali iko poa cause najua jamaa hawezi akajichanganya. Mwenyewe anajua kitu fulani kinatakiwa kufanywa au kitu gani kitafuata kufanywa. Kwa hiyo anaelewa.
Tangu umeanza kufanya mziki hapa kempu, siku gani ambayo ulijutia kufanya mziki hapa na ukasema sitamani kufanya kazi hapa tena?
Mimi kwa sasa hivi ndo najutia cause ile kumsumbua mtu, ile kupiga piga simu sana kwa mtu, unakuwa unapiga simu mpaka kero. Yaani kitu unakuwa unajutia kwa nini, yaani mpaka nakuwa nasema kwamba hivi kwa nini Mungu alimpa kipaji cha kuimba. Kwa sababu mimi moyo wangu unaumaga sana, nakuwa nampigia mtu simu upokee na kutumia message unasoma afu ujibu, status unapost, yani nakuwa nalaumu sana kwa.
Unajilaumu.
Yeah.
Sasa NYAG D, watu wanasemaga kwamba nyie nao mkipewa nafasi mnapanda mabega, mnavimba. Je, ukipewa nafasi kweli utaweza?
Mimi nafasi naiweza na siwezi nikamvimbia mtu ambaye ananisaidia, hapana.
Okay.
Haiwezekani. Mtu anamvimbiaga yule mtu ambaye pia anamvimbia. Ila huwezi kwenda kumvimbia mtu ambaye anakusaidia, haiwezekani bro. Mwenyewe unaelewa hivyo.
Unadhani hii ndoa ambayo amefunga dada yako na msanii italeta matunda mazuri kweli au ni ndoa tu ya miezi miwili mitatu inakwenda kuisha?
Ni lazima kwa kuwa matendo yanajionyesha.
Yanajionyesha.
Yeah, ni lazima mambo yatakuwa fresh na yatadumu kifupi. Yeah.
Okay, tufanye challenge kidogo. Nataka ujibu hapa. Ulishawahi kutoka na wapenzi wangapi?
Mimi mapenzi, kutoka na wapenzi.
Wangapi?
Kutoka na wapenzi
Kwa hesabu ya haraka haraka hivi wanafika 10?
nafikiri wanaweza kafika 10.
Wanaweza kufika 10.
Yeah.
Hesabu kidogo, najua ulipita shuleni.
Siwezi nikajua.
Huwezi kujua. Sasa tunataka tupige hapa hesabu kidogo. 2 ukiongeza 2 ukapunguza 10 unapata ngapi?
Ukapunguza 10. Bado haijafika huko. Mbona kama haieleweki.
2 ongeza 10 punguza 9 tunapata ngapi?
2 ongeza 2 ongeza 10 punguza 9.
Punguza 9.
Imebaki 11.
Inabaki 11.
Imebaki 3.
Inabaki 3.
3.
Oya, bwana mimi niseme for this time, ngoja nimpe time ili aweze kuhagaaga, aweze kuambia mabosi, aweze pia kuambia watu wa karibu, watu wanaopenda muziki wake, kitu chochote kuhusiana na muziki wake. Kuna jambo lolote ambalo labda unaweza kuambia watu wanaokutazama?
Mimi niwaambie tu kwamba kama kuna mtu ana uwezo, so namkaribisha sana kwenye maisha yangu aje kunisaidia, tufanye kazi kiufupi. Sana niwaambie kwamba wazidi kunifuatilia tu mashabiki zangu, wasichoke.
Ndio.
Cause mimi nawategemea wenyewe, so sitaki sana ile kuwakosea. Kazi nitafanya na nitazidi kufanya.
Bila shaka mlitoka Grand Music ile ambayo ilikuwepo awali tulijua, ambayo ilikuwepo miaka yote, mkaja mkatengeneza Grand Music, hiyo ndio ikawa kubwa. Lakini baadaye tena ulijiondoa kwenye Grand Music hiyo hapo, kwenye hilo kundi. Lakini ulipojiondoa lile kundi limekaa kimya sana, kiasi kwamba hatuelewi what is happen, what is wrong, what is going on, hatuelewi. Sasa unadhani wewe kuondoka kwako ndo ikawa sababu ya Grand Music ile kupotea?
Hapana, sio mimi.
Bali
tuseme wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri na wanafanya vizuri sasa hivi. Yaani kwa wale wasanii ambao walikuwa wanajituma sana kimtandao nini, tuseme mambo kama na hayo, ndio wamepotea kwenye kundi.
Okay.
Kwa kihivyo naweza nikasema kwamba kwa wasanii ambao wamebaki kweli wanajituma na mtandao na wanataka kazi yao iendelee.
Okay.
Ila kuna mambo fulani bana, kwanza bosi anazingua hivyo na hivyo. Yaani inakuwa sio poa. Yeah.
Okay, mimi niseme sinaga la ziada kwa muda huo. Bila shaka NYAG D anahitaji bosi. Guys, tumsapoti afike mbali. Unajua wote tuna malengo ya kutaka kufikisha mziki wetu mbali kwenda international. Kwa kama una uwezo, unaweza kumsapoti, unaweza kumcheki ili kwamba mfanye kazi. Mimi najulikana kama Fizo Mtebwa, Mr Talent TZD. Nyuma ya kamera amesimama Sniper wa Alobo Vibe TV mwenye masafa yake 1989 ambaye si mwingine ni Chaupole 121. Hii ni Alobo Vibe TV. Kaka mtu, kumbatie fahari yako.